All my enemies are suffering.
All my enemies are
All their plans scatter, scatter. All my enemy, hey, all my.
are suffering.
Alright, ladies and gentlemen, welcome back again. Ni Vichwa Tupu kama cake, kama dawa. Okay, kuna mahaters bana.
Kama kawa kama dawa.
Yeah. Mahaters walikuwa wanafikiria bro tumeisha. Hawajui tulikuwa tumeenda vacation.
Ay, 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 ay. Wajui tulikuwa tumeenda vacation.
Yeah, unajua hii kazi nayo ukifanya lazima sometimes uende vacation.
Wazee.
Uende huko Maldina. Inaitwa?
Maldives.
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 Uende huko Maldives upigwe na upepo wa bahari kidogo.
Kidogo kidogo.
Kanaitwa ka sunlight, ka sunshine.
Ka sunset. Ka sunshine. Na dolphins pale.
Ka sunheat.
The splash from the dolphins.
Yeah, unajua nayo hii life bana itaki unakuwa serious ni kama yeah.
Yeah. Hey bana, it's never that serious. It's Vichwa Tupu.
Yes.
Welcome back. We're back like we never left.
Like we never left, my brother.
Like we never left.
Yes. So how are you, man?
I'm good, man.
Uko poa?
How are you?
Mi niko fiti. Sina bugdha bro. Nashukuru Jah.
Na kuna tu umechill.
Nimechill.
Eh?
Nimechill. Sina mambo 1001.
Yeah. Aha.
Yeah.
Mambo
Shega.
ni shega.
Mambo ni shega, man.
Mambo ni shega.
I'm happy to see you.
Yeah. I'm happy to see you and I'm happy to see you too.
Yes. Yeah, so mafans wetu tuliwaambia manze.
Yeah.
Ndio mtu motivate tuendelee kuwapatia content yenye ni content mzuri. Subscribe, comment, alafu if you want to be part of us, let us know.
Like, share.
We are also looking for cameramen, script writers, videographers,
Script writers, link in the description. Link in the description. Link in the description.
yeah, videographers, yeah,
WhatsApp number hapo chini hapo.
Yeah, so if you have a talent, we are also looking for a good location.
Hapo chini.
If you are there and you feel like you can offer us a location, please let us know. Anyway, welcome so much, our brothers
And sisters.
and sisters, fathers and mothers, grandmothers and grandfathers, and also aunties, cousins, everybody.
Yeah. Uncles and aunties, nephews and nieces, your bosses, your bosses, our bosses, your bosses, your leaders, your cleaners, your housemaids, our haters,
Welcome to our podcast. Our bosses, our leaders, yeah, everybody, our haters, and mostly our friends.
and mostly, yes.
We love you all.
But let's talk about it.
All my enemies are suffering. All my enemies are suffering.
All my enemies are suffering,
All their plans scatter, scatter. All my enemies, hey, all my enemies are suffering.
are suffering.
All my enemies are suffering. All their plans scatter, scatter. All my yeah. Ndio hiyo sasa. As we start.
All my enemies are suffering. All my enemies are suffering.
All my enemies are suffering. All my enemies are scatter, scatter. All my enemies. Hiyo ngoma by the way. Unajua nikiimba hiyo ngoma nasikianga nimekuwa spiritual.
Eh? Hata mimi nasikia nini like nimefunguka, like you feel full, full.
Hiyo ngoma iko very spiritual. Huh? Iko na impact fulani.
Eh.
Hiyo ngoma kuna venye iko Bien hapo ulifanya kazi fiti sana.
Manzee, big up.
Kongole, kongole, kongole.
Big up manzee, big up, big up, big up, big up, big up.
Kongole. Kongole. Kuna by the way, kuna mtu aliniambia pia unaweza ambia mtu kongole ama unaweza kumwambia ongera ama unaweza mwambia eko.
Eko.
Imagine hizo zote ni Kiswahili. Kongole. Unajua kongole inatoka kwa congratulation.
Heko.
Congratulation.
Congratulations.
Congratulation.
Congratulations.
Alafu kuna echo.
Echo. Heko congratulations. He congratulations.
Echo.
He congratulations.
Congratulation. Congratulation. Alafu kuna ingine inaitwa kudos. My enemies are suffering, all their plans scatter scatter, all my enemies are suffering.
Maybe the safari my Back.
Sasa unajua hiyo ngoma Bien akitoa kweli alikuwa alitoa, it's very spiritual. Kuna venye ukiimba unasikia relief fulani, unaelewa? Yaani Bien hapo uliweza jo.
Aliweza. Big up Mana Baldman team.
Mana bad man.
Mana Baldman.
Mana bad man. Na unajua Bien wanga inamaanisha good ama kudos.
Bien, Ama kudos.
Bien masava.
Bien. Kama ça va.
Behind masava. Yani very good.
Behind masa, yeah.
Great. Una understand?
Yeah.
So kuna story fulani inatembea mtaani.
Yeah.
Unajua walikuwa as a team kitambo, kwa ile ilikuwa inajiita Sauti Sol. Walikuwa wasee wangapi? Sijui wanne watano.
Walikuwa wanne.
Kulikuwa na Chimano, Bien, nani mwingine mtaje?
Bien. Kulikuwa majamaa wanne.
Na si wataje. Mimi najua Chimano, najua Bien, najua Savara.
Taja wote.
Wewe taja huyo mwingine. Yaani unaweza kuwa hata hujui watu wa Sauti Sol.
Taja bro, taja, wewe ndio umeanzisha, taja wote.
Ah, mimi najua hao.
Ehe.
Bien, Chimano, Savara, huyo mwingine alikuwa anaitwa aje? Alikuwa anaitwa aje? Hai, kwani Bien tu ndio alikuwa wa Sauti Sol?
Anyways.
Ngoja, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Na wanaimbanga hata. He? Yaani Bien is the Sauti Sol. Yaani Sauti Sol is Bien.
Yeah, hiyo ndio picha, hiyo ndio kioo cha jamii pale.
Kwa sababu is like I'm very pretty sure. If you know the names of the other artists wa Sauti Sol, please tuweke hapo chini.
Comments hapo.
We will like to know. Please help us.
Yeah. Please.
Msiseme ni ushamba, ni we don't know.
Bana, mambo ni mingi.
We don't know. Kulikuwa na Bien, Chimano. Chimano unajua tunamjua juu sahii anataka kushine. Kwa sababu sasa imagine Chimano anasema Bien achukue simu yake.
Yeah.
Unajua Chimano?
Eh.
Yaani
Ule jamaa ule namjua, namjua.
eh?
Namjua.
Chimano. Chimano anasema Bien achukue simu yake.
Mbona?
And unajua the funny thing ni Chimano na Bien na most of the members wenye wako kwa Sauti Sol ni watu walienda shule wote pamoja kutoka class 1 mpaka wakamaliza university.
Yeah.
Do you know that?
I know that.
Do you know they started singing wakiwa shule?
High school. They were singing as a primary school.
Primary.
Ah, ametoka mbali.
Sasa Chimano ni mtu amesoma na Bien na kina Savara na kina Baraza, by the way nimekumbuka Baraza pia. Eh? Ninaweza kumbuka. Lakini sasa Bien achukui simu ya sasa huyo ni ubeste wa aina gani? Okay, unajua kuna ubeste, kuna ule ubeste wenye unaweza kuwa beste ya msee mpaka sasa hata muitani mabeste, mnaitananga mabro.
Yes. Mabro kweli. More than a brother.
Huh?
Huh?
Yaani mnakuwa mabeste mpaka sasa mnaanza kuitana mabrothers.
Alafu anakataa kuchukua simu. Betrayal.
Huwezi sema ni betrayal.
Lazima kuna sababu. Kwanza, kitu ya kwanza, kwa nini Sauti Sol iliisha? Kwa sababu wao ndio tulikuwa tunategemea watupeleke international. Juu Kenya hatujai produce an international artist.
Yeah.
Niambie, apart from Bien sasa mwenye anajaza ile 2O stadium sold out.
Stadium. Sold out.
Europe, United States, everywhere.
Europe sold out. Sold out. Sold out.
Nasikia anapiga show Europe yote na USA yote. Na anajaza show zake ni sold out.
Anajaza show.
Huh? Huh? Yaani sahii anacheza heights za kina Burna Boy.
Bana.
Huh? Ni artist yupi Kenya? Huh?
Noma eh.
Tulikuwaga na artist kitambo, lakini kitambo, kitambo ya tene, kitambo ya zamani, yaani kitambo ya zamani za zamani za kale, wakati wahenga walikuwaga huku.
Tambo sana. Za kale. Hata before.
Tulikuwaga na msanii mmoja alikuwaga anaitwa, alikuwa ule jamaa aliimba,
Eh. Anaitwa aje?
alikuwa Katito.
Katito.
Eh? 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 Katito.
Hebu tupigie lyrics.
Sikumbuki mistari lakini najua ngoma yao ilihitingi sana, ilikuwa inaitwa Free Langa Free, sijui Free Langa Free something.
Ah.
Yeah. Eh? Wana Katitu. Eh? Oh, walichezwa bana.
Walichezwa international.
Internationally bana. Unaelewa? Na unajua ile ni benga music. So for all those years hatujawahi kuwa na international artist. Hata si international, hata East Africa hatukuwa tunafika.
Tuko tunafika East Africa.
Unaelewa? Lakini kuna time kina Nameless mtu wangu aliimba. Eh? Mega Rider. Eh? Eh?
Eh.
Waliimba wale mpaka East Africa. Sijui kama unajua Nameless.
Nameless namjua.
Nameless wa huu.
Wa Wahu.
Eh.
Ni wa nani? Ni wa Wahu.
Ni Nameless wa huu.
Ni wa Wahu.
Eh. Aliimba sana Nameless. Pia tulikuwaga na msanii mwingine aliimbanga sana. Alikuwa anaitwa nani?
Unajua ni Jua Kali.
Ah ah.
Jua Kali pia alikuwa na pia Jua Kali pia
Jua Kali si mbaya, Jua Kali aliimba sana, lakini kuna wengine walikuwa naimba I am unbwogable, I am unbeatable, I am unbwogable, I am unbeatable, I am unbwogable, I am unbeatable.
Who can booga me? Who can booga mo? Who can I am unbwogable. Who can booga me? Who can booga me?
Tell me, can a young Luo make money anymore?
I am a booga me.
Who can bwogo me? Who can bwogo me?
Who can booga me? Do, do, do,
Who can bwogo me? I am unbwogable.
do, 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 do.
Who can bwogo me? Who can bwogo me? Who can bwogo me? Hey, I am unbwogable. Alafu kulikuwaga na mwingine aliimbanga reggae. Alikuwa anaitwa Jackie Marley.
Yeah.
Ayanai Jackie Marley.
Piga, pull down the relics, pull down on the relics, man.
Jackie Marley. Hey, Jackie Marley aliimba lakini alikuwa anaimba reggae. Aliimba ngoma ingine inaimba, eh? Analia woi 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 chokora, watoto wote wanalia woi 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 chokora, lakini sikumbuki vizuri hizo lyrics. Ni kitambo.
Kitambo sana.
Yaani zamani za zama za zama za zile za zamani za zamani za sana za kale. Unajua na Kenya imekuwa by the way ikistruggle sana, lakini tulikuwaga na wasee pia waliimbanga, mtu wangu.
Kuna swali imba?
Ai, kuna wasee waliimba mpaka wakafika hizo wakatest hizo heights za international, lakini sijui waliishiaga wapi.
Sasa hapo Sauti Sol ndo tuna
Unajua alikuwa anaitwa kina nani? Eh? Maumau, Ukoo Fulani. Ukoo Fulani waliimbanga mtu wangu. Eh? Eh? Unajua aliimba ngoma gani? Eh? Eh? Unajua aliimba ngoma gani?
Sijui aliimba ngoma gani.
Haya, waliimba ngoma ingine ilikuwa inaimbwa, ha? Aliimba ngoma gani? Ilikuwa Dandora LOVE.
Naisha iko.
Nyamaza kama hujui wimbo. Sikiza, sikia.
Naijua.
Dandora LOVE ndani ya Hip Hop City. Dandora LOVE ndani ya Dandora
Hip Hop City. LOVE Hip Hop City.
ndani ya Alafu sasa wakatoa ngoma ingine international, walitoa na msanii rapper wa huko majuu. Dem ilikuwa inaitwa Worldwide. Sikumbuki lyrics zake poa, lakini ilikuwa inaitwa Worldwide. Hiyo at least walitest huko. Lakini sasa ule mtu mwenye tunaweza sema at long last ame break your ceiling. Huh? Hmm? Ame break your ceiling sasa. Anaitwa Bien. Bien hata si collab na wasanii wa huko majuu. Ah, muziki yake kwanza hiyo ya All My Enemies Are Suffering, hiyo ngoma ni big time.
Bro, hiyo ni hiyo
Naweza sema kwa albamu yake All My Enemies is going to be a very big song.
Ukweli.
Una understand? That song, yani hata unaimba una feel.
Una feel.
Alafu amechanganya na Kiluhya. Manani, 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 man. Ay, that is the tune, man.
That is the tune, man.
Ah, hiyo ngoma ni that is a yani hiyo itakuwa classic.
Ah. Hiyo ngoma ni itakuwa ni classic, one of a kind.
That hiyo itachezwa kanisani, kwa maclub, everywhere.
Yeah. Everywhere.
Hata hiyo ni ngoma pastor hata kabla aanze kuhubiri anasema hiyo inakuongoza.
Eh. Anaitag.
Hiyo ngoma ikiwekwa hata kwa kanisa inafanya watu wanaomba.
Ina eh.
All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. All their plans scatter, scatter. All my hey.
Hey, bro.
Yaani hiyo ngoma hakuna mahali haichezwi. Unaelewa? Na hiyo ndio inakuonyesha Bien is a big time, man.
He's a big man.
Saa hii, na I'm not lying to you. Watu kama kina Burna Boy wameingiza njeve mbaya.
Eh, watakanyagwa.
Wamejua the new giant from east has risen.
Yeah, the beast.
The beast from east.
Mana bald man.
Mana bad man. Kumbe wewe unamuita bald man.
Bald man, mana bald man.
Mana bad man.
Mana bald Mana bald man.
Mana bad man. So unaelewa? So by the way, saa hii as we talk now, hakuna msanii Africa, Central Africa, East Africa, South Africa, North Africa, in and out of Africa anafikia Bien.
West Africa. Hakuna, hakuna one.
Sasa Chimano amesahau kwamba unajua mtu mnaweza kuwa mnashinda na yeye, huh? Na akakuwa outgrow. Yeah.
Hii ni life.
Yeah.
Hii ni life bro, hii ni life.
So ni wewe ungoja akikuja ushago muonane, ukibahatika. Ukibahatika uko area juu hata kwambia na come through.
Hata kwambie juu atakuwa amekuwa out to grow.
Kwa sababu huyu ni mtu amefika level ingine. Wewe unacheza mtu anajaza mastadi za majuu.
Ai bana, hebu niambie msee like ana like wana feel aje?
Si club.
Si club, stadium.
Na unataka ati achukue simu yako. Hata siku hizi Bien si mtu unaweza niambia anatembeanga na simu.
Ah ah.
Yeye ufanya kuambiwa
Huyu jamaa ile tu kuambia tu update tu.
yeah, ni aseme, is it about business? If it is not about business, I'm in business.
You are in business.
Mtu ako kwa mashow.
Mimi niko biashara unanipe.
Kia, mtu ako kwa mashow, ako kwa ma interview, ako huko majuu, Alafu apate time ya kuongea na mtu amemwacha ushago, knowing very well atatoka majuu akuja ushago. Wewe ukiwa ushago si ungojee Bien ushago. Kwani unasumbua mtu ako kwa business?
Mwambie
Alafu uanze kumsambaza ati kwa mtandao Bien.
Bien amenilenga.
Sikia, wacha nikuonyeshe. Bien, please try to pick my calls. I'm calling you and you are not picking my calls. I don't know why. And I thought we used to be friends. I thought we used to be brothers. Imagine. Akona mama.
Like bro, like bro. Imagine Bien.
Eh?
Aki namcall and I pick calls zangu.
Imagine.
Aki everyone, Aki please help me.
Akona ushebedu. Akona umame. Si poa. Wacha jamaa afanye kazi bwana. At long last, unajua pia Bien ni first time yake kukuingia international. Unaelewa? So unafaa kuunderstand venye ana feel.
Yeah.
Like at long last I'm here. Unajua si Bien, watu kama kina Burna Boy ni watu wamezoea kukua international. So kwake haiwezi kuwa big deal. Hata anaweza katisha show akarudi ushago. Unaelewa? Lakini sasa Bien ni first time yake. Unaelewa? Lazima afanye everything right.
Yeah.
Una understand? Eh? And then sasa hiyo kitu hiyo international stage itakuja azoee. But for the time being wachana na Bien aendelee kutesa. Una understand? Na mbona hao mabeste wengine hawasemi Bien achukui simu zao? Why Chimano? Why? Why Chimano? Hmm? Unajua si vizuri kuongelelea mtu akiwa kwa safari. Si vizuri kuongelelea mtu vibaya akiwa kwa safari. Si vizuri.
Si vizuri.
Ni swara.
Hiyo ni maswala unajiletea.
Si eti ajiletei, anampelekea. Yeye mwenyewe ako na swara, sasa anapeleka swara huko.
Hata yeye mwenyewe ako na sasa anapeleka swara kwingi. Lakini sasa juu Bien, all my enemies are safari.
Sasa enyewe sawa, they are brothers na Bien will know what to do with that. You understand?
Yeah.
So my brother, unajua kuna kitu inaitangwa seasonal friendship.
Yeah.
Seasonal friendship na kuna ingine inaitwa lifetime friendship. Eh? Kuna study inasema kwamba mkimaliza na mtu like 6 years bado mkiwa mabeste na mjai kosana, kuna high possibility kwamba you will be friends forever.
Yes.
Unaelewa? Chimano na Bien, they have been friends more than that. So Bien not picking phone calls za Chimano is not a big deal.
Sio si big deal, maybe ni kitu dogo tu.
Yeah. They are friends for life because they have been friends since time in wakiwa shule.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Sahii Chimano, Bien ako kazi, Chimano ndio kwani anataka shida akiona Bien.
So hata
Ati Bien uko wapi, uko home? Ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unatakaje Chimano? Nilikuwa tunataka kujua kama uko home. Hivyo tu. Hivyo tu. Hakuna biashara. Nilikuwa una understand? Yeah. So study inasema kwamba ukikaa na msee for more than 6 years mkiwa ma friends, possibilities ziko high mtakuwa friends for life. Una understand? So and then we have a seasonal friends. Unaelewa? Like you have friends wenye ushaikuwa na wao shule, primary, baby class, nursery.
primary, high school, baby class,
Na sahi hata you don't remember their names.
Sunday school, Sunday school,
Now, not even remembering their names, you cannot even remember them.
hata their face.
Hata mkapata na I'm pretty sure waga mnagongana tu huku kwa streets za tao. Lakini huwezi jua, hata yeye hawezi jua mlisoma pamoja unless sasa mkae chini mseme, ah, by the way ulisomea hapo, hata mimi nilisomea hapo.
Siwezi jua.
Ah, wewe ndio ulikuwa unaitwa fulani, mimi ndio nilikuwa.
Ndio,
Mimi nishaipatana na jamaa alikuwa best yangu tukiwa high school. Alikuwa anafanya best titanium. So mimi nimeenda base kushika jaba. Unaelewa? Eh? So unajua ile base yangu naendanga kushika majaba, mamiraa zangu. So mimi nimeenda kushika miraa yangu. Alafu nikacheki jamaa nikaona Ananicheki. Lakini sasa nikaona huyu jamaa ananicheki aje?
Rada ni gani?
Lakini anakaa familia.
Yaani unakaa jamaa anakaa nimemwona mahali.
Ndio ni after hiyo siku sikumuongelesha. Unaelewa? Mimi niliassume tu na nikaishia. Na ikakuwa ni hivyo, like sometime nampata tu, alikuwa best wa mwenye hiyo shop. Like nampata hapo, ndio siku moja akaniambia, akaniita, akaniambia niaje Ras? Nikamwambia poa sana manze. Akaniambia hebu kuja hivi. Nikamwambia rada. Akaniambia wewe kuja.
Rada, we muk.
Nikamwambia unajua masaa ni mbaya, masaa ni mbaya.
Masaa ni mbaya.
Sema haraka.
Sema haraka buda.
Akaniambia unakaa familia. Nikamwambia hata wewe unakaa familia. Hii familiarity inatoka wapi?
Inatoka wapi?
Akaniambia ulisomeaga shule fulani? Nikamwambia siendi.
Bas.
Ala, kumbe ni wewe. Nikamwambia ni mimi na kumbe ni wewe. Tukaambiana yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Mimi ni mimi, Mko sisi kwa sisi.
Ala, lakini sasa ile friendship ya shule haiko.
Ala. Ile kile kuna ile vibe ile ilikuwa poa poa, like life ina continue.
Haiko, una understand?
Na wewe.
But so unaweza, kuna season of friendship mwenye mtu mnaweza patana kwa mat. Unaelewa? Like unatoka Nairobi unaenda Mombasa, alafu umepanda Chania. Unajua? Kuna gari ukipanda lazima tu utajuana na watu juu kiti moja mmekaa watu watano.
Lazima.
Unaelewa? Mnaanza kusalimiana, ni aje, ni aje, ule ameanza kutapika huwa katikati. Umemtolea karatasi ya jaba umempatia atapikie. Umesahau ulikuwa umeweka material sana.
Matiro zakapa.
Anatapikia mnatupa. Sasa ukitupa ndio unaona mapike zako huko nje.
Ah, unakumbuka ah.
Unacheki.
Yeah.
Sasa unapataga kuna season of friends wenye mnajuliana kwa mat, na by the time mfike destination yenu, ni aje poa poa, hata mta exchange contact.
Yeah. Ishaisha. Yeah.
Nisha exchange contact sana na watu kwa gari, kwa mat.
Yeah. Yeah.
Yani mna vibe. Kabisa, hata afadhali hivyo nilikaa karibu na wewe.
Yeah.
Wewe ni vibe.
Yeah. When ni vibe, when
Yeye anakutolea mzinga na wewe unamtolea miraa.
Ah.
Unaelewa?
Yo,
Kwanza hakunaga vibe tamu kama ukae kwa mat ama hizi bus za kukuja Mombasa ama kwenda Nairobi, alafu una vibe na msee au waga unafili hata usikiangi hiyo safari ikiwa ndefu.
eh. Na feel vizuri. Unasikia ikiwa fupi.
Ukitaka kujua safari ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa na umepanda Chania ni ndefu, kaa peke yako ama ukae na mtu mwenye hataki kuongelesha ako hapo, unachokanga.
Kaa peke. Ah, ndio utakujua ujue. Mm.
Eh? By the time ufike sijui wapi, ai mnatoka Nairobi, by the time ufike Mlolongo, mtu wangu unauliza Mombasa tutafika lini?
Utaifika, hujafika
Tutafika lini?
hata Athi River, hatujafika.
Hamjafika, already umechoka.
Ai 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 ai.
Eh?
Ai.
Already umechoka.
Mm.
So inakwanga vibe sana ukipanda kwa mata alafu pande msee mna vibe na iende. Unaelewa?
Mm.
Unapata mko pale. Mi kuna time nishaipanda mat na nilipanda shuttle. Alafu pale kwa ile shuttle nilikuwa nimebeba miraa yangu.
Mm.
Unaelewa? Eh? Yaani nimejihami.
Umejihami.
Nimejihami.
Yaani uko na gadgets.
Nimejihami mtu wangu. Unaelewa?
Eh.
Alafu mimi unajua nimekaa obvious, mi wanga napenda either nikae mbele na dere. Unaelewa? Lakini nao unaweza kaa mbele na dere na dere by the way si mse wa vibe.
Eh. There is abana.
So mi prefer nikae kiti ya nyuma juu viti za nyuma mtu wangu unaweza angukia vitu tamu tamu wewe.
Ai. Ah, vitu zenye huko ndo mali safi. Ah.
Huko.
Mali safi bro.
Hata huko viti za nyuma mtu wangu unaangukiaga vitu mzuri mzuri.
Ah, unaangukia vitu tamu tamu tamu.
If you know you know.
If you know you know. If you know you know.
Safari inakuwa safari njema.
Safari nono. Safari yenye matumaini mema.
Matumaini.
Ukikaa hapo nyumba kuna matumaini mema.
Matumaini na matumbo.
Na
Sawa? Mimi nimekaa pale kiti ya nyuma mtu wangu. Alafu mimi niko na mzinga
Mm.
ya Viceroy na miraa kilo 2.
Bro.
Niko tu luta continua.
Kwa lunta konintua.
Na usikii safari ilianza saa ngapi?
Eh.
Nilipanda kwa hiyo mat saa 7 mchana.
Mchana. Eh.
Ikajazwa, ikajazwa. Mimi unajua sitaki kujua kama wanaenda.
Mimi niko miti mbaya.
Uko miti mbaya mpaka saa ngapi?
Ninauliza dere, dere utatoto, ananiambia hebu sukuma sukuma, hii ni ile yenyewe.
Ni ile yenyewe tu.
Chukua, nimechukua pale kwa Vaite, chukua.
Chukua ja.
Anachomoa na mwambia leta tambula, cha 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 cha. Shika.
Shika.
Sasa hiyo ndio sipendi kukaa karibu na dere, juu mimi naweza mlewesha kabla tufike.
Unaweza mlewesha tu. Unaweza mlewesha kabla tufike. Hizi kani kaya kabisa kabisa na kwa Mombasa Road.
Eh?
We, utaangusha watu bana.
Eh? Eh? So mi hupenda kukaa nyuma. So mtu wangu ski, mimi nimepiga maviceroy zangu, saa 8 imefika bado tuko stage. Eh? Bado donda pale nje anasema bado wawili, bado wawili, na gari ni mimi niko peke yangu hapo ndani.
Bado
Na makanga.
Na makanga.
Bado wawili, bado wawili wa Mombasa, wa Nairobi, bado wawili. Kidogo kidogo wase wakaanza kuingia saa 9, saa 10, saa 11 ndio sasa gari inatoka sasa, imejaajaa.
Imejaajaa.
Zimeshika. Unajua mimi hata sibongi na watu.
Yaani huu jako zisha nice tu. Yaani hata ushasahau kama huu umetulia tu.
Sibongi na watu. Sibongi na watu. Mimi niko hapo kwa Viceroy nikikachok miti natembea kidogo kidogo. Naona jamaa mwingine anasema, ananiangalia hivi akaniambia, ah, Ras ni aje poa. Naona uko miti, namwambia hebu nichomoe chomoe, nikampea. Unaelewa? Akaniambia mimi ni KDF ndio nimetoka sijui wapi. Sasa na niko leave naenda hivi.
Niko leave
Hata mimi niko na makani. Utachukua kana hapa? Na si tu mix, unaniwekea mzinga na kupea kana. Unaniwekea mzinga, unaniwekea kana. Kidogo kidogo. Boy mwingine naye alikuwa pale na yeye anasema na mimi ni DJ. Mimi ni DJ nimetokea TZ. Hata ni instruments zangu ndio niko nazo hapa hivi.
Noma.
Na yeye hata yeye ako na mzinga yake mtu wangu. Ako na mzinga yake ya Jameson.
We Jameson.
Mtu wangu. Unaona hiyo rende ya watu watatu? Unaona hiyo rende ya watu watatu? Mtu wangu sizilishika.
Na kuget bro. Hapo ilikuwa ni sherehe.
Hey.
Sherehe nyingine wazimu hiyo.
Sizilishika.
Sherehe juu ya sherehe.
Tukafika Voi. Voi tukashuka. Huyu mwanajeshi tukaenda tukatafuta ka klabu kengine hapo Voi. Ni Voi ama ilikuwa ni wapi?
Mtito Andei. Si basi Nafika mimi nashuka Mtito Andei, mnafika watu wanakula.
Mtito Andei.
Naingia kwa basi mpaka
Lakini nafikiria ni Voi, nilikuwa maji, siwezi kumbuka ilikuwa ni wapi. Tukashuka. Huyo mwanajeshi tukaenda kwa klabu kengine hapo juu, tulipata sijui klabu zimefungwa fungwa, tukaingia kwa klabu ingine hapo, sikumbuki ilikuwa ni wapi mtu wangu. Lakini hiyo base ilikuwa tu iko fresh, ilikuwa iko fiti. Tukaenda tukachukua six pack ngapi?
Mbili.
Mimi tatu.
Tatu.
Huyu jeshi aliamua sasa, unajua ile zile za gari zimeisha by the time tufike hapo. Sasa ule mwanajeshi akaamua atushikie tei. Akatushikia kila mtu six pack yake. Mimi nikashika six pack ya Gino.
Yeye akashika
DJ akashika ya Gino, yeye akashika ya Gino, DJ akachukua ya Tusker.
Tusker. Bro, yani una six pack Gino ile ndefu.
We na miraa iko bado.
Ile ndefu na miraa iko.
Na vitu mbaya mbaya.
Na vitu mbaya mbaya pale. Na ukuchimni.
Mtu wangu nakwambia tulikuwa tunafika Kanairo hivi tushakuwa ma brothers. Kushuka twende tutafute mahali tukunywe kasupu.
Bone soup.
Tukatafuta kasupu, alafu mwanajeshi kumbe anajulikana hizo maeneo man.
We wacha.
Back streets.
Back streets.
Pale fire station pale nyuma hivyo. Tuliendanga huko fire station. Tukaenda kwanza by the way kabla tufike venye tulifikanga pale Kanairo, tukaenda fire station. Unajua ndio tumefika tu hivi asubuhi. Tukaingia kachum pale hivyo, sikumbuki ilikuwa area gani, nikashikwa. Naye masanse. Eti sasa wamenishika. Ndio tumefika tukasema twende tukunywe kasupu. Kabla tukunywe kasupu, zile pombe tushamaliza.
Tushamaliza.
Na watu wako maji.
Bro, nani maji six pack.
Sasa sisi tukiwa pale tunapimiwa, tupige chenye tunapiga. Mimi nilisikia machingi. Kashikwa mtu wangu.
Ehe.
Sasa huyu KDF akasema niachiliwe, nikaachiliwa. Tukarudi base. Tukaendelea kukunywa, tukakunywa, tukakunywa, tukaenda tukakula kasupu ya kuku mahali hapo hivyo, siwezi kumbuka hizo maeneo vizuri. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo pale huyu mwanajeshi akatuitia mamororo akakuja. Tukashuka mpaka Zimmerman, mtu wangu.
We!
Tukashuka mpaka Zimmerman.
Mpaka zima.
Mpaka Zimmerman. Tukaenda Zimmerman. Tukaingia klabu ingine. Unajua bado ni masaa 5 hapo, tukashika mzinga ingine.
Wewe wololololo.
Wewe. Sasa mimi hapo mtu wangu niliangalia hii nikaona hawa.
Hawa. Hii sherehe after sherehe.
Wewe.
Na bado mko na DJ.
Tuko sisi wote watatu na tumeongeza mademu wengine, kila mtu demu yake. Nakwambia tulienda Zimmerman pale. Tukaingia kwa hiyo club. Nilisikia ni club ilikuwa famous sana pale. Sikumbuki ilikuwa inaitwa aje. Tukaenda tukaitishi, sijui inaitwa aje, I can't remember. Wakaitisha mzinga, alafu tukaitisha matumbo hapo na mavichwa za miguu hivyo. Vitu kadhaa kadhaa pale. Mi unajua mtu wangu venye ile chupa ile nini ilifunguliwa. Haya nilisema hapana.
Uh-uh. I cannot go, it cannot do happen anymore.
Niliwaambia wacheni niende nichome kifegi hapa nje. Na nikaingia chum, nikaenda nikapanda mat, nikarudi mtaani. Nikaenda nikaishia zangu mimi.
Na hivyo ndio story iliisha.
Hey! Unaona hiyo wewe?
Bro, hata ulio hapo pia uliondokea, ulienda hapo uwezi.
Eh?
Uliondokea.